Leo katika MileleDrive.
Binadamu tumepitikiwa, si hufanyika.
Mm.
Waweza kutumwa mambo mingi kwa sababu moja. Tumepitikiwa, tutatengeneza. Wao wakaenda siku ile ile, si mimi nimetoka pale bunge asubuhi. Siku hiyo hiyo wakaenda kununua vyombo, wakatia kwa rumu.
Eh, niliona.
Kufika saa 10, saa 11 jioni,
Eh,
Wakaita wanahabari.
wakapiga picha, wakaita wanahabari waende wakaona, ona room yule anafanya kelele ya bure.
eh, yes.
Sasa mi nikasema sasa kwa sababu mwataka kunionyesha pia mimi ni muongo, sasa hii story kuko ishe leo, yaishe, utengeze rumu.
Mm. Ehe.
Haisi.
Mm.
Sasa unaona hata leo si ni Tuesday na niko hapa Milele FM nazungumzia.
Yeah. Eh.
Sasa kwa sababu lazima nijitetee, na nashukuru pia kuna wabunge wengine ambao wamekuwa na watoto wako tayari pia wao kusema kuwa hakukuwa na room.
Mm.
Kwa hivyo hiyo room haikuwa. Kwa sababu niliona mpaka picha nikashindwa na huyu mheshimiwa, kwani alikuwa anasema nini?
Hakuna. Mi hata Wakenya nikisoma social media kuna wengine hawana shida, lakini kuna wengine wanaona mimi ni mwongo. Wanasema sasa hiyo drama yote kumbe kuna rumu.
Yes.
Eh.
Mm.
Wengine wananiambia wewe uko bungeni miaka 7 hata hujui kama kuna rumu.
Sasa chumba kilitengenezwa hiyo hiyo siku.
Siku hiyo hiyo.
Mhm.
Na kuna wabunge wengine ambao wamekuwa na watoto wako, yani wako tayari mkiwauliza watu habari, wako tayari kusema kuko hakuna room.
Mm.
Pia sisi tumekuwa na watoto hapa, kuko hakuna room.
Eh.
Mm-hmm.
Lakini nashukuru at least, wajua wangeamua kudharau tu,
Mm.
Yeah.
lakini nashukuru wamekubali kuweka room hata kama ya urongo na kweli.
Eh.
Hadi sasa hiyo room haitumiki.
Mm.
Haiwezi kutumika hiyo room kwa sababu haina mtu wa kazi.
Ehe.
Sasa wewe hebu fikiria kama vile Wilbroda amesema, na
Eh.
Mm.
inatokea mara nyingi. Umeamka asubuhi, uko na handbag yako, waenda kazini.
Eh. Unaenda kutoka.
Mm.
Mnapisana na yeye kwa mlango, yeye pia anatoka.
Huyo msaidizi anakuambia, he, na mimi pia ndo naitwa leo, naenda hivi sasa
Mm.
Mm.
na mfuko wake.
Ehe.
Mtoto yuko hapo.
Mm.
Sasa hiyo siku sitabidi ubebe mtoto wako uende naye kazini.
Lazima utakuja naye.
Unaenda naye.
Sasa ukifika pale kwa rumu na hakuna mtu wa kukaa na yule mtoto pale aliandikwa,
Mm. Utamwachia nani?
Utafanyaje?
utafanya nini? Sitabidi niingie tena bunge naye.
Eh.
Mm.
Kwa hivyo hiyo rumu mpaka sasa haifanyi kazi.
Kwa hivyo mpaka watangaze nafasi za wale attendants sasa.
Na kwa sababu kuko hawakutengeneza toka kitambo ndo hakuna.
Eh.
Kisha huyo mfanyakazi alitupeleka asubuhi, siku ya pili yake nilipoanza kuona zile picha watu waanza kuniuliza kwa message, tukachukua na media siku ya Alhamisi sasa asubuhi
Mm.
Ndio.
tukaenda huko na media, hata utaona kwenye KTN waliichukua.
Eh.
Ndio.
Eh.
Tukaenda huko hakuna mtu wa kazi. Mwanzo huyo mfanyakazi alitupeleka ananiambia, mheshimiwa, lakini room imekuweka. Nikamwambia nyinyi wacheni ujanja.
Eh.
Tukatembea, ni mbali, mwanzo ni nje ya bunge. Ni kama dakika 10 utembee nje ya bunge ndio ufike kwa hiyo
Mm.